Nimeona kuna mtu ameandika Mr Blue hapa. Mr Blue pia naye ni mtu ambaye, Mr Blue ni family friend. Familia, ukisikia familia, Baisa ni familia ambayo wazazi wetu wanajuana, wamecheza pamoja, na yeye pia amekuja katika cycle yetu. Amecheza na kina Abdu Kiba sana Mr Blue. Mr Blue alikuwa ana, yani sio kwamba hatukucheza pamoja, lakini nilikuwa naona cycle yake na nini na mdogo wangu Abdu Kiba, kwa sababu vitu ambavyo alivyokuwa anapenda Mr Blue na Abdu Kiba anapenda, kuna vitu ambavyo walikuwa wanafanya vya kitoto zamani. Lakini ni mtu ambaye pia nilishawahi kumwambia bwana, mimi kwa nini msiniingize na mimi kwenye muziki? Yaani nilikuwa naona aibu kusema kama mimi naimba, lakini Mr Blue kwa sababu nilikuwa najuana naye, nilisema, akaniambia kaka, lakini mpaka uje kutoka wewe. Alivyoniambia hivyo kiukweli, yani sikufichi, sikuona kwamba amenistopisha, lakini alinifanya nione kama kuna kazi kweli, kwa sababu aliongea kwa hisia na hajawahi kuongea na mimi vile. Hapo Mr Blue star kweli kweli, sawa eh? Ameshatoa ngoma yake Blue Blue inapigwa mtaani na nini, ngoma kama mbili tatu zilikuwa zishatoka, star star, kwa sababu alikuwa na muonekano mzuri pia vile vile, alafu ndo msanii mchanga pia naye, ami mdogo kwa kiumri na nini, so alikuwa na wale watu wa Gen Z kipindi hicho generation yake aliipata ikawa inamsupport sana kwa kweli. Na pia vile vile ningependa kutoa hiyo shout out kwa sababu naye pia ameshikilia bomba mpaka leo. Aliongea kitu akaniambia, lakini kaka mpaka uje kutoka wewe. Sasa hapo wamekaa yeye na Ebiskizo wanadiscuss. Sasa huyu tutamsaidiaje huyu mpaka aje kutoka? Aliposema hivi basi mimi nikaa kidogo kama nimerudi nyuma hivi, nikaona okay, kumbe kazi. Nikifikiri rahisi kama nyinyi mmetoa tu muziki mmeenda, mmefanikiwa. So kama nilistuck fulani hivi nikawa na subiria labda right time yangu. And then nikawa niko karibu sana na AB Skills. AB Skills ni mtu ambaye namheshimu katika muziki wangu, katika career yangu, kiukweli ameplay part kubwa kunifungulia pazia hivi, akaniambia angalia, this is what you supposed to do. Kwa maana ya kwamba nilitoa baada ya kuona kwamba ni kazi. Nilivyosikia kwamba ni kazi, basi sawa nitawaandikia. Nikawa mwandishi mzuri, nilikuwa mwandishi mzuri sana, kichwa changu kilikuwa kitupu, kimejaa ideas nyingi. So nikachora muziki, nikawa naandika nyimbo nyingi, nilikuwa na counter book. Wakati niko nimerudi sasa likizo, baada ya kuwa tayari kule star shuleni, nikaanza kujifanya msanii kweli, kwamba safari hii nikirudi shule at least nirudi shule nina ngoma ya kunini. Na zamani ilikuwa ni rap guys, only rap, na nilikuwa na ngoma za kurap, na mimi nikawa nimepata style yangu ya kurap kwa sababu watu walio inspire walikuwa wana rap. Umeona bwana? So imefikia time sasa naji associate na AB Skills sasa hapo. Nikasema wacha nijaribu kumpa nyimbo AB Skills aimbe. Nikampa nyimbo ya Maria. Alikuwa anataka kwenda kurekodi, alikuwa amepewa order na bosi wake, anatakiwa aende akarekodi, lakini hajui anaenda kurekodi nyimbo gani. Nikamwambia basi ndio kucholea nyimbo. Basi nikaandika nyimbo ya Maria vizuri. Andika nini, nikampa, nenda kaimbe. Basi akaniambia nisindikize. Nilipomsindikiza ndio hiyo wakati wa Mungu sahihi sasa. Kumbe ndio lilikuwa tobo langu bwana. Nimemsindikiza bwana Biskiz kwa Enrico kurekodi ile nyimbo. Da, ameshaimba zile verse zake na nini. Alivyotoka nikamwambia, kali ndio kali. Sasa muziki ukawa hujaisha. Akaniambiaje bwana, nenda kaimbe basi naye kidogo. Kwa sababu alikuwa amefurahia muziki ambao nimemwandikia, na vile vile Enrico alisema muziki mkali. Pale pale wakati jamaa anauliza, bwana muziki mkali. Lakini hakujua nani katunga. So baada mimi Kupewa ile opportunity na kakaangu AB Skills, nikasema wacha niende na mimi nikafanya. Na nilichokwenda kufanya kule ilikuwa ni freestyle. Same thing ambayo nimeifanya, wait, same thing ambayo nimefanya shuleni, nikaenda kufanya freestyle, sikutunga. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuwa naimba na ile mada of course nilikuwa nimemwandikia mimi mwenyewe, nikajua sasa mimi nikaanza ku connect. Hata kama utaendelea kusikiliza ule mziki wa Maria utaona kabisa kama ni freestyle. Utagundua it was a freestyle. Nikaingia nikapiga one take, one take. Ndio ikawa tobo langu from there. That was the beautiful moment of my life. Kwa baada ya kuimba tu ile nyimbo nikatoka sasa, wale wanashangaa kule, wanasema vipi? Wakaniambiaje? Vipi uliandika? Nikamwambia hamna, mimi nimeenda niimbe, nikaona nimeenda kuimba tu. So basi hii inatosha, hii kali, hii kali. Ah, okay sawa. Tukatoka pale, baada ya kutoka pale nikawa nimefurahi kusikia sauti yangu kwa mara ya kwanza kwenye nini? Kwenye yani najisikiliza, sijawahi kujisikiliza, nimerekodiwa kwenye redio. Huwezi kuamini nilikuwa na furaha. Sikumbuki nilikuwa na furaha kiasi gani, lakini nilifurahi. Kwa hivyo nitamani aniachie ile kanda nikae nao nisikilize hata mama nyumbani, nimpelekee mama akasikia mama nimeimba. Lakini alibaki nayo yeye mwenyewe. Lakini sasa ili niendelee kujisikia, huwezi kuamini Biskizi nilikuwa ni kama nikiamka hivi natoka naamka asubuhi namfuata. Ni mradi tu play nisikie na kumwacha Skills, it was yani ule muda kabisa wa usiku kabisa wa kulala, sitoisikiza tena. That was the feeling. Hiyo ndio feeling ambayo nimeikumbuka. Kikweli it was the best moment of my life, of my career. Baada ya pale tukakutana na Mr Blue, I mean, AB Skills ni of course alikuwa ni close sana na Mr Blue. Tukaenda kumtembelea Mr Blue kwao, akamsikilizisha, bwana nimefanya nyimbo na Ali, sikiliza jamaa anaimba na nini. Mr Blue akaipenda naye. Baada ya kuipenda akataka kuimba. Kwa hiyo tukawa watatu. Kwa hiyo ilibidi tena Mr Blue baada ile ngoma kule haijafanywa mixing na nini, ilibidi tena Mr Blue naye akafanya mazoezi, tukaenda, akaenda akarekodi, ndio ngoma ikatoka. So that was it. At least niliandika nikapata msaada wa kusaidiwa. Na baada ya pale nilivyosikika nyimbo ikahit, nikasikika, watu wakaanza kunitamani sasa. Bosi wake Biskiza ambaye ni Jilava, baba yetu wote, namshukuru sana sana. Akaniambia nenda karekodi ya kwako sasa. Kwa hiyo nikalipiwa pesa nikaenda kurekodi. Hapo ndipo ndo nilivyoanza safari ya muziki.